This meeting is being recorded.
Ya, kama mkurugenzi alivyoagiza tuwe na discussion leo kwa ajili ya kujadili mambo kadhaa ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wataalamu wenzetu huko kwenye halmashauri na mikoa pamoja kwenye vituo vya kutolea huduma. Sasa moja ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa nakubaliana hasa tukianza na ICTO ni kipengele cha user management.
Mwalimu, nimeleta ile buku, nimempa mtoto.
Darasani subiri nisikilize kwanza.
Kwa hiyo tutadiscuss kipengele cha user management, lakini pia tuna mtaalamu mwenzetu hapa facility clerk kutoka Makole kituo cha afya, atatupa uzoefu so far mpaka sasa mwenzetu alifanya na vitu gani alikuwa anavifanya. Lakini pia tuko na SHA kwa ajili ya business process, lakini sisi hasa hasa tunataka tuone au tusikie changamoto mbalimbali wanazokubaliana nazo huko kwenye vituo vya kutolea huduma baada ya presentation ya kwetu sisi.
Nenda kucheza baadaye.
Sasa naomba niende moja kwa moja. Sasa tukisema tuanze kujitambulisha hapa bila shaka tutachelewa, lakini naomba niende moja kwa moja kwenye hoja. Lakini wakati wa kuanza ku address issues, popote pale ulipo unaweza ukajitambulisha, unaitwa fulani bin fulani, uko sehemu fulani, una changamoto moja mbili tatu. Sasa naomba tu mute mic zetu ili tusiinterfere mchakato mzima. Unapozungumza kipengele cha user management, ukiangalia screen yangu hapo nimesha login tayari. Kipengele cha user management kinapatikana chini kabisa hapa palipoandikwa user management.
Hii ni ile ya
Click hapa user management, kuna kipengele kingine kinasema manage users. Ukisha click manage users, wewe ukiwa kama afisa TEHAMA, tunaanza na kipengele cha maafisa TEHAMA. Ukiingia kwenye halmashauri yako kama
Ndio hiyo eh.
naona inasumbua shilingi 40,000.
manage users, wanakuja watumiaji wote walikuwepo kwenye halmashauri yako. Sasa nikishaingia kipengele cha manage
Haya, asante.
Madam, nikwambie kitu.
user,
Naomba niende nikasikilize mkutano.
naomba tusikilizane.
Haya, wewe. Asante.
Unabofya palipoandikwa add new.
Maana ukiendesha uweze kusikiliza
Sasa unaandika jina lako la kwanza, labda Kidawa,
Wewe tumeshafika. Uegeshe hapo. Haya. Ngoja uendelee nimsikilize ule bodaboda. Aje anichukue.
labda mtu wetu anaitwa Kidawa Jembe Kioo. Email address labda tumuite kioo@gmail.com.
Sasa kama unaendesha unaenda nyumbani utasikilizaje?
Pia hapa anaandika namba yake ya simu, lakini pia anakuja anaandika check namba ya muhusika.
Je, niletee chakula bwana.
Nikishamaliza kuna kipengele hapa select user location.
Sikiliza huku naangalia.
Nikikliki kipengele cha user location, mimi nimeingia kama national, naweza kuona mikoa yote, lakini wewe utaingia sasa kama user wa LGA yako. Mfano, naingia hapa, naenda mkoa wa Dodoma.
Kwani sio boda ukaenda.
Eh?
Huwezi ukachukua boda mwingine hata kuchaji maji.
Ah.
Kienda mkoa wa Dodoma hapo,
Huyu hapa alibaki na hela yangu na ndio nimekuja naye.
naenda kipengele cha
Hela yangu.
halmashauri.
Mimi naenda
Nenda kapige.
Sasa nikija hapa halmashauri naangalia nataka nimsajili nani.
kula.
Sasa hivi nataka nianze kumsajili na clerk. Sasa wewe ukiingia kwa
Naam.
Ngoja nikapige nyumbani yule.
akaunti yako unaanzia hapa kipengele cha halmashauri. Wewe ukiklik halmashauri
Eh?
Sasa
Twende kwanza.
nakuja zile kata zote zilizopo kwenye halmashauri yako.
siku wewe subiri nasikiliza fanya kujifunza.
Kama
Kujifunza
Ukisha kuja kata,
Kula. Kula. Kucheza basi hapa.
unataka Kusajili facility fulani ipo kata fulani, lakini kwenye mtaa fulani au kijiji fulani.
Ah, lakini simu sasa usiende nayo, simu ndo nachezea. Kwanza nataka kwambia kufunza kuandika sound huko.
Na ni somo hili
Anaongea, naomba tusikilize.
Zoom meeting, yani tumeconnect ya karibu watu wote, niwekea.
Sawa bwana, naomba tusikilize ndugu yetu anaongea. Baada ya hapo, kwa mfano nataka nisajili user kwenye halmashauri ya jiji la Dodoma. Nikishakuja kwenye jiji la Dodoma moja kwa moja ninakuja hapa, nataka facility hiyo ipo kata ya Nkuhungu, na kliki kata ya Nkuhungu. Ukiangalia hapo kwa juu huku kuna field nyingine imetokea, kuna kibox cha kutiki imeniambia is a facility user. Kama nataka nimsajili mtumiaji kwenye kituo cha kutolea huduma, na bofya hapo is a facility user. Then nimekuja nimekliki kata ya Nkuhungu, nataka ni kliki labda kata ya Salama, mtaa wa Salama. Nikikliki mtaa wa Salama, zinakuja facility zote zikuwepo mtaa wa nani? Wa Salama. Hapa kuna hii facility yangu inaitwa Nkuhungu nini? Primary School. Tayari nikisha kliki hapo na nikija nikibofya huku chini, nitakiwa nimpe zile role. Sasa nataka nimsajili nani? Kwa sababu nimeingia upande wa halmashauri, naweza nikamsajili mtu yote wa halmashauri au clerk au admin. Mimi nataka nianze na clerk. Kwa hiyo nikishabofya mara mbili hapo, tayari role yake imeingia hapa kama facility clerk.
Naomba chumvi kidogo.
Na nikishakuja hapo sasa, nakuja nikibofya create, tayari nitakuwa nimesham create user
Esther.
Eh?
huyo anaitwa Kioo kwenye primary school inayoitwa Nkuhungu. Sasa
Kwako tara na we mchini.
basi kuna changamoto mbalimbali zimejitokeza wakati wa kucreate users kwenye facility. Wakati tunakusanya zile facility users kutoka halmashauri walituletea katika format ifuatayo: jina la halmashauri, jina la kata, jina la kijiji au mtaa, jina la facility pamoja registration number pamoja na facility type, whether ni primary, secondary, health center au zahanati. Sasa muda mwingine badala ya kituo fulani kiwe kata fulani, hata hicho kituo kimesajiliwa kwa bahati mbaya kata fulani, au ipo the same kata lakini kimesajiliwa kwenye kijiji kingine. Sasa nawezaje kumsajili au kumhamisha users kutoka facility moja kwenda facility nyingine kwenye locations? Kama kawaida, mnamkumbuka mtu wangu nilimsajili kwa email address anaitwa kio@gmail.com. Nikija hapo kwenye user manage user, nikiklik hapa
Tusikilize kwanza, tutafanya.
kio@gmail.com, unakuja hapa kuna hizi actions upande wa kulia hapa, baada ya role facility kuna hii button ya activation, lakini kuna moja inaitwa reset, nyingine ni edit, lakini nyingine ni delete kwenye actions. Sasa kama ukitaka kumreset unakuja hiki kimbala mwezi hiki, ukimreset kwenye hii fasi mpya, default password ni neno secret, yote ni herufi ndogo. Lakini nikitaka kumedit, either taarifa zake nimezikosea, majina, namba za simu au whatever, au ninataka sasa huyo user nimuhamishe kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine.
Mimi na hapa mimi nachezea kwa na.
Sasa basi, ukiangalia hapa Nimemsajili kama facility clerk. Sasa kama mnakumbuka muda ule nimemsajili yupo kwenye kata ya Nkuhungu, mtaa unaitwa Salama. Sasa labda nataka nimhamishe kutoka hapo hapo kata ya Nkuhungu hiyo hiyo nimpeleke mtaa mwingine ambayo kwenye facility nyingine. Kama kawaida nakuja hapo kwenye select user location, wewe utaenda ukikliki hapo moja kwa moja itakupeleka kwenye LGA yake ambaye reference hapa nimesema kama ni Dodoma Jiji. Ukikiki Dodoma Jiji hapo tutakuja, tumesema tunakuja moja kwa moja kwenye kata ya Nkuhungu. Kata ya Nkuhungu hapa tunaziona kuna mitaa mingapi? Mwanzo shule ya Nkuhungu Primary ilikuwa mtaa wa Salama. Sasa hivi labda nataka huyu nimhamishe sasa aende mtaa wa Muungano. Nilivyo kliki mtaa wa Muungano hapo hakuna hiyo facility, ipo facility ya mtaa. Nataka niende kabisa kwanza kituo cha kutolea huduma. Labda nitoke hapo Muungano nije mtaa unaitwa Mtube. Yes. Mtube hapo nimekuta Kizota Secondary. Sasa namuhamisha kwa bahati mbaya huyu mtu nataka nimhamisha kutoka kule kwenye Nkuhungu Primary. Sasa nataka nimpeleke Kizota Secondary. Nimemsajili kwa bahati mbaya. Huyu alipaswa aje Kizota Secondary ya kule Nkuhungu Primary.
Ndio inaendelea mpaka.
Kwa hiyo nikija nikikliki hapa Kizota Secondary, yule user tayari nitakuwa nimemhamisha na role yako naangalia, je, mwanzo nimemsajili kwa bahati mbaya Nkuhungu Primary na nimemsajili kama facility clerk. Je, natakiwa nimsajili kama facility clerk au kama facility admin? Kama nikitaka nimhamishe kutoka clerk, basi una double click ile facility clerk, role yake inarudi kule upande wa kulia kushoto. Kwa hiyo una tena inarudi huku.
Nataka nione.
Kwa hiyo sasa huyu mwanzoni nimemsajili bahati mbaya kama facility clerk kwenda Nkuhungu Primary School. Sasa natakiwa nimsajili kwa ufasaha kama facility admin kwenda Nkuhungu Sekondari.
Nifanyeje niweke sawa.
Kwa hiyo nikija hapa nikibofya
Hiyo nani
sasa tayari nitakuwa nimefanikiwa kumhamisha huyu mtu kutoka Nkuhungu Primary School kwenda Kizota Secondary School, na nimehamisha kutoka Nkuhungu Primary School kama facility clerk, lakini sasa hivi nimemhamisha kutoka Nkuhungu Primary School kwenda Kizota Secondary kama facility admin. Kwa nini nimezungumza hii? Nimeamua kuzungumza juzi kati tulikuwa na debate kwamba tuweze kuwapa role ya kuweza kumhamisha mtu mmoja kutoka facility moja kwenda facility nyingine. Hii ndiyo njia kwanza ya kuweza kumcreate user, cha pili ya kuweza kumhamisha mtu kutoka facility moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa, kama zile changamoto zote tulizokuwa tunakabiliana nazo, kama ukiingia humuoni kwenye huo mtaa, unaingia unataka kumpeleka mtaa mwingine, unaingia kwenye mfumo wako kama admin, lakini unaenda kwenye location na unaitafuta hiyo location. Sasa vitu vichache vinatakiwa uwe navyo kabla hujamcreate users. Cha kwanza akwambie jina la facility yake. Cha pili anapaswa kukwambia akueleze hiyo facility ipo mtaa gani au kijiji gani, kwa sababu inategemea na hiyo facility iko location gani. Hapo tumemap na mtaa au kijiji.
Zikatibu.
Kulikuwa na maswali mengine, ilikuwa anasema kwa nini users shule hizo hizo zipo kwenye fasi ya zamani lakini kwenye hii fasi mpya hazipo? Ni kwamba mapping ya facility ya facility kwenye fasi ya zamani imetofautiana na facility ya sasa FFARS ya zamani tuliishia kwenye kata, lakini sasa hivi tumeenda moja kwa moja kwenye mtaa au kijiji. Kwa hiyo nikirudia maelezo ya kwanza yale, cha kwanza lazima tuwe na jina la facility, lakini akueleze kwamba hiyo facility ipo mtaa gani. Ya tatu lazima akueleze kwamba hiyo facility ipo kata gani. Halmashauri huna sababu ya kumuuliza, kwa sababu wewe upo kwenye halmashauri, unajua moja kwa moja huyo mtu yupo kwenye halmashauri yako.
Zikatibu, nilikuwa na nyongeza kidogo hapo.
Naam, karibu.
Nenda kwenye manage facilities kwa sababu kumekuwa na maswali ya watu kujua kituo kiko kata, kiko kijiji gani au kiko kata gani, kwa sababu kuna vituo ambavyo kwenye level ya kata na vingine kwenye level ya vijiji.
Very good.
Tuende kwenye manage facility hapo juu. Hapo hapo manage facilities chini, ehe.
Sawa. Na bofya manage facility, yes.
Yes, manage facilities hapo.
Sawa.
Ehe. Naona unaona location hapo, kuna sehemu inasema kilipo, vingine viko Maua, Chemchemi, Kahundwe. Nafikiri tunaona hizo ni aina ya kituo na sehemu zilipo.
Sawa.
Hapo unaangalia wewe kama mtu wa level ya taifa, lakini katika kila halmashauri naye ataona hivyo hivyo kwamba kama ni council hospital ataona ilipo, kama ni shule ya sekondari ataona location yake. Kwa hiyo hatapata shida hata ya kumuuliza yule anayemsajili kwamba kituo kiko wapi. Anatakiwa tu ajue kituo ni kituo gani anataka kumsajili, na kwa hivyo akiingia hapo system itamuonesha kwamba hiki kituo kiko wapi. Kwa vile vituo ambavyo vimetokea kwamba vimewekwa kata, kijiji ambacho sio sahihi, wakati kinafanyiwa kazi kuhamishwa kwenda kwenye eneo sahihi, haitazuia process ya kumsajili mtumiaji, kwa sababu utakuwa tayari umejua kwa sasa hicho kituo kiko kwenye kijiji gani au mtaa gani au kata gani.
Very good.
Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye hiyo kata moja kwa moja au kwenye hiyo halmashauri na kuweza kumsajili. Pale kwenye sehemu ya kusajili ukichagua pale kwenye kumsajili ukichagua level ya kata unapewa pia option ya kusema is facility na kuchagua facility. Lakini kila kwenye level ya mtaa au kijiji pia unapewa hiyo option ya kuchagua facility. Kwa hiyo kuna wengine watasajiliwa kwenye level ya kijiji, wengine watakuwa ni facility ambazo kwenye level ya kata.
Kata.
Tuna level hizo mbili tu, level ya kijiji na level ya kata. Asante.
Na nashukuru hapo kwa kuongezea, ukiona hapa kama wanakusumbua hapa zimekuwa linked ziko nyingi, kwa hiyo unaweza kupunguza ukachagua by facility type, labda kama hiyo ni health center, hujue kwamba iko wapi, una click hapo health center. Okay, bora imenitokea sasa hivi hapo. Ili swali lingi limetokea, umeona hapa your token has expired.
Valid.
Kuna message nyingi sana ziko anatumia bwana, mtu akiingia anambia your token has expired. Maana yake nimekaa sekunde kadhaa nilikuwa sijagusa hiyo screen. Kwa hiyo ikitokea hivi, unakuja unaingiza kama kawaida username yako
Itaongeza sauti.
na password ili uweze kuendelea moja kwa moja. Tayari hapo nimeingiza hapo, nimeingia kwenye mfumo. Narudia pale by facility type, una click hapo health center. Maana yake inawezekana kuna kituo cha afya kingine, kuna health facility either ilipaswa kuwa health center lakini ikasajiliwa kama dispensary, au imesajiliwa kama dispensary lakini ni health centers, au kuna facility shule inaweza ikasajiliwa kama primary, kwa bahati mbaya kumbe hiyo ni sekondari,
Eh, nakubali.
au ilipaswa kuwa sekondari lakini ilipaswa kuwa ni primary na kadhalika. Kwa hiyo hizo changamoto zote ambazo unaweza kaziona hapa kwa click by facility type, huenda unaweza kuona ukavuta kwenye primary school hukuiona, au ukavuta kama upande wa dispensary hukuziona. Kwa hiyo utajaribu tena kuenda kuangalia upande wa health center. Inawezekana kwa bahati mbaya wakati inawasilishwa kwenye kujisajili hizo facility, badala ya facility type kuwa health center ikasajiliwa kama dispensary, au kutoka kama dispensary ikasajiliwa kama health center. Kwa uchache naomba niishie hapo tuweze kupata maswali yenu.
Kipengele ambacho nilichowasilisha, au kama mwenzangu mapresenter wote mwenye issues, kabla hatuja kuanza kupokea maswali aweze kuongezea ili
Watakuwa wameanza sana.
Hivi kazi
tuweze kupokea maswali. Mimi hapa kama nilivyotambulisha awali, nipo na Sha na Mnokote na Bwana Anderson kutoka Makole Health Center mjini Dodoma.
na hapo
Karibuni presenter wenzangu.
kwa sababu hamja mute sauti zenu. Mimi namsikia
Naye anaweka lipiji mara nyingi.
Presenter, kama mtu kuna lolote.
Pamoja na wewe Katimu, kuna Lucas Gervas hapa, tuko na Peter Ngali hapa.
una mute
Kwa hiyo tutakuwa tunasaidiana. Nafikiri mimi nimeshatoa hiyo, tumeshaelezea kuhusu hiyo ya location. Nafikiri tunaweza tukaendelea tu. Kama kuna maswali wanaweza tukayapata na tukaweza kuyajibu.
Asante Bwana Lucas, labda tu tutoe overview ya haraka wakati bado watu wana namna ya kuuliza maswali.
Kwa hiyo wanisikia ukiunmute unachoongea hapa
Tutengeneze modality kwamba tumeanza kikao chetu kidogo na hakukuwa hakuna utulivu. Sasa tuna plan kwamba baada ya kumaliza session hii, hello, baada ya kumaliza session hii ya kuwasilisha jinsi user management ambavyo inafanya kazi, tunawakaribisha wasikilizaji wetu, wajumbe wetu kuweza kuwasilisha issue zao mbalimbali ambazo wamekutana nazo wakati wanafanya matumizi ya mfumo wa FFARS toleo hili jipya. Kwa hiyo tunasikiliza maoni au input zozote zinazoendana na wasilisho hili lililopita la user management. Mara baada ya kujibu na kutoa ufafanuzi, tutawakaribisha waweze kuwasilisha issue zao ambazo wako nazo mezani, wamepata mkwamo gani, ushauri na kadhalika. Kwa hiyo nilipenda tu kuweka sawa kwamba tunaelekea wapi baada ya hoja hii, kwa sababu hatukusema mwanzoni wakati tunaanza.
video ndio namsikiliza
Asante.
kwa hiyo unaweza
Lakini pia kikao chetu kinahudhuriwa na mkurugenzi wetu wa TEHAMA. Nadhani baada ya kuchukua issue zote ataongea lolote, au mkurugenzi, kabla user wetu hajanani, kama una lolote la kuongea mkurugenzi.
yeah, akiwasha alikuwa amewasha video
Okay. Mkurugenzi. Okay, basi atakuja atatujoin, lakini yupo online. Inawezekana anaongea na simu kidogo. Basi tunaomba tusikilize issue zenu. Karibuni. Mtajitambulisha uko wapi na issue ni nini?
ile kusikiliza nani nataka kuona
Zikatimu.
ina expire na ingiza huko inarudi ile
Kaka Zikatimu.
Naam, naam.
mtu haja hapo, yeye atakuwa
Nadhani hakuna mtu analeta nani kwa sasa, labda ndo wanajiandaa.
wenyewe wana project
Shangeza akaendelea.
Wamenyosha mkono.
Ah, okay. Kwa hiyo unaweza ukaendelea.
watakuwa
Kuna wajumbe wamenyosha mikono hapa, kuna bwana Emma, kuna bwana Emas. Kwa hiyo tungeweza kutumia labda namna hii ya kuwakaribisha waweze ku unmute mic zao na kuwasilisha issue zao.
mtoto
Kwa hiyo kuna watu wamenyosha mikono, nafikiri ingekuwa rahisi zaidi kutumia modality hii, unanyosha mkono kwenye kikao alafu tuna point.
Kigoma wapo? Naona mtu kanyosha hapo kaacha. Kigoma yupo?
hiyo maisha
Emma.
Tuna Ema amenyoosha, tuna wataja wote ambao anawahi tu anaweza kaanza.
Haya, kituo cha afya Mtosiwa. Kituo cha afya Mtosiwa naona alinyoosha mkono. Endelea.
Kuendelea una mute hapa.
Victoria Mbezi Lucas, karibu.
Na that is timu yoyote ambayo iko tayari tungemruhusu unmute aendelee. Naona sasa walionyoosha alafu kama wamebonyeza tu kwa bahati mbaya sijajua.
Sawa.
Kwa hiyo kama ambaye iko tayari anaweza aka
Kuna mikono Makambako, kuna hiyo hiyo. Yoyote alikuwa tayari aanze. Karibuni.
Asante sana. Halo.
Tunakusikia,
Ndio, karibu.
Kwa sababu tuliingia kwa kuchelewa, kwa hiyo tulikuwa tunaomba rekodi kama itakuwepo.
Sawa. Samuel,
Rekodi inachukuliwa itakuwa shared.
Tuendelee, karibu Samuel, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Samuel Makange, natokea halmashauri ya wilaya ya Korogwe, kituo cha afya Magoma. Concern yangu ni kwamba mfumo baada ya kuruhusiwa, tunapoingia kwenye kucreate payment voucher, ukishajaza zile fillings mpaka mwisho, ukienda kwenye kucreate inakuletea neno data validation error. Ila ukicreate, maelekezo yote tumefuata tuliopewa, namna ya kucreate account za vituo, namna ya kuingiza bakaa zile, lakini tunapokuja kwenye swala la kucreate voucher inaleta data validation error. Naomba msaidie hiyo changamoto.
Samahani, hapo ukiwa umefika katika hatua gani?
Katika hatua ya mwisho ya kucreate voucher.
Create voucher.
Tayari hiyo.
Kifungu unakiona wakati huo?
Kifungu nimekiona, kila kitu kimefunguka, Amount nimesha allocate tayari.
Amount umeweka? Achana ku allocate kwenye voucher umeandika amount?
Kwenye voucher amount nimeandika.
Basi tutapita process, tutaipita hiyo process uone wewe utagundua kwa sehemu gani ambao unapata mkwazo. Sisi tutaingia hapa tuifanye vocha moja, alafu wewe utatuambia ulikuwa unakwama sehemu gani.
Sawa.
Sawa.
Ningeomba kama inawezekana tufanye kabisa kwenye kituo hicho hicho ambacho ana tufanye kwenye hicho kituo hicho
Kama angeweza kukupa credentials zake hapa tutaingia ili tufanye kabisa.
Kwenye ufanye upande wa demo, tufanye demo kwenye kituo chake.
Tutafanya demo. Fanya demo. Samuel.
Kwenye kituo chake hicho.
Naam.
Nakupigia simu Samuel, unitumie unipe username hapa.
Sawa.
Ya kwangu.
User.
Ni wale waliojiunga
Sijui umalipo wanaelewa.
Wakati wote tunasubiria kupata data za Samuel, mtu mwingine anaweza kaendelea eh?
Okay. Hello.
Karibu Saidi.
Asante. Mimi naitwa Saidi natokea wilaya ya Rufiji huku. Hello.
Karibu.
Nilikuwa nasema hapo kwenye kumsolvia Samuel, nilikuwa naomba tuanze kabisa kwenye kureceive, yani kwenye kupokea, kukiri, tuende process zote mpaka kwenye kulipa.
Okay. Asante Saidi.
Asante.
Halo.
Karibu.
Naitwa Ludovic natokea manispaa ya Kigoma Ujiji.
Ndio.
Mimi nina changamoto moja kwenye kituo kimoja cha shule ya msingi Livingstone.
Nilikuwa
Ukitaka Kukata risiti.
Kukata risiti,
Nataka kukata risiti na
Limeshafika huko ndani.
kukata risiti inakataa, inasema debit and credit mismatch.
kukata risiti.
Ndio.
Ni risiti ipi unakata pale? Kuna risiti kama za aina tatu.
Hata kesho tutakuja kuwaona.
Ya cash.
Ya keshi.
Ndio.
Asante, tutapita na yenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo tutapita nayo uweze kuiona jinsi gani tunavyoweza kukata hiyo risiti.
Yaani kukata huwa nafahamu, sema hicho kituo kinakataa kwamba kinasema debit and credit mismatch. Alafu inaandika ile figure uliyoiandika inaionyesha kwenye debit labda kama ni 520,000 na credit tena inasema hivyo hivyo.
Okay. Okay, tunaweza tupate tu nanili yule user wa hicho kituo, si tutapita katika upande wa demo huku tujaribu kufanya hicho hicho kituo na hiyo receipt tuambie.
Ndio. Ndio.
Test.
Sawa.
Tupatie basi hiyo user wa hiyo kituo.
Hamna shaka. Na naituma kwenye namba ipi?
Hata kwa kitu kwenye naona kwa watu.
0712
0712 ya
283 290.
283 290.
Ndio.
Sawa, asante. Naituma tu muda.
Watanka huyo hapo tayari. Sasa tunaomba au Mushi una issue? Tunataka tuanze na huyu mwenzetu kutoka Tanga.
Halo? Halo?
Karibu. Karibu.
Asante, naitwa Emma, niko Tanga jiji.
Emma.
Na changamoto, nilikuwa na create voucher. Sasa nika create nikafanikiwa.
Ndio.
Baadaye kuja ku create payment ikaniletea message kwamba credit amount is less than amount you want to debit. Kwa hiyo ku create payment ikagoma, ila ku create voucher ilikubali. Na kifungu kulikuwa kina hela, kwa mfano kifungu kulikuwa kina 361.46, mimi ni create voucher ya 360.47.
Pointi 4. Ulicreate vocha ya 300 na ngapi? Amekimbia.
Sasa tunaomba mtusikilize kidogo. Tunataka tuingie kwa na DT. Tunaingia kama DT.
Tuombe labda tuna sisi tupite kidogo tuangalie baadhi ya vitu muhimu ambavyo vinatakiwa vifanyike kabla hatujaanza kufanya hayo matumizi au malipo mapokezi. Kabla ya kufanya chochote, tulitoa tangazo kwamba kwa kutumia access ya DT anatakiwa asajili zile benki akaunti za facility zote zilizopo katika halmashauri yake. Kwa kusajili zile benki akaunti itampa uwezo mtumiaji wa facility kuweza kupokea na kulipa, kwa sababu atakuwa anaiona ile benki akaunti yake. Kwa hiyo procedure iliyokuwa ya kusajili zile benki akaunti inataka tuende, akiingia kama DT hapa, then tutaenda kwenye manage facility, tunaingia tena kwenye manage facility. Hapa huyu mweka hazina anakuwa na uwezo wa kuona facility zake zote zilizopo katika halmashauri yake. Kwa hiyo sasa hapa anaangalia ni facility ipi anayotaka kutengeneza benki account. Kwa mfano labda sisi tunatengeneza hii ya Chawa, dispensary ya Chawa. Kwa hiyo utaiselect Chawa. Ukiselect Chawa hapa, kama unatizama juu hapa kuna benki account na kuna opening balance. Kwa hiyo cha kwanza kinatakiwa kusajili nini? Benki account.
Kwa hiyo option ya kusajili benki account ni hapa, then ataenda kwenye huyu chawa sasa hivi ana benki account moja hii hapa, lakini ana uwezo wa kuadd. Tumeweka option ya ziwe mbili, add new, then hapa ataandika branch yake labda ni NMB, bank name ataandika katika ile akaunti yake benki inasomekaje, then ataandika hapa labda ni Chawa, ni dispensary, tuseme labda Chawa tu, sawa. Alafu tutaandika akaunti namba ile, sawa. Hii branch hapa inaweza ikawa huyu, kwa sababu ni Dodoma hapa tunasema labda ni Makole, Makole. Alafu benki tunasema nini? NMB. Kwa hiyo name hapa ni kituo, jina la yaani jina lile linalosomeka kwenye statement, like ile statement ya kituo linasomekaje? Kwa hiyo ndo unaloingiza hapa. Then utaingiza account number, then tunaenda kwenye bank type hapa. Kwa hiyo huyu ya kwanza alitumia ukiwa na akaunti mbili, ya kwanza utatumia low level namba 1, ukiwa na akaunti ya pili unatumia lower level namba 2. Then unafanya nini? Na create. Kwa hiyo create hapa inatokea akaunti ya nini? Ya pili. Kwa hiyo huyu mtu sasa kituo hiki kina akaunti ngapi sasa hivi? Mbili. Hii ndio procedure ilikuwa ni ya kwanza. Ukisha mtu wa DT akishasajili hii akaunti, kwa hiyo yule user wa level ya facility akienda kupokea atakuta hizi akaunti mbili, akienda kulipa atakuta hizi akaunti mbili. Kwa hiyo bila kusajiliwa hizi akaunti, user facility hawezi kupokea wala kulipa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini sasa hivi hii ni toleo jipya, tulikuwa tuna balance zetu katika ile fasi ya toleo la kwanza. Sasa lazima tuame nazo. Kwa hiyo mweka hazina ana wajibu pia wa kuingiza opening balance katika kila kituo. Hii opening balance utaingiza kwa kutumia balance iliyopo kwenye benki statement na wala sio ile balance iliyopo kwenye cash book ya fasi ya kwanza au ile balance unayosema ipo kwenye fund source. Lengo la kuingiza balance ya benki ni kwa sababu tunatakiwa tuingize balance ya benki, then baadaye tuje tuingize zile outstanding, tutoe zile outstanding zote, kumwezesha mtu wa facility kuweza kufanya reconciliation ya mwezi wa saba na kuendelea, kama transaction yoyote ya outstanding ikipita benki iweze kuonekana katika mfumo wetu mpya. Kwa hiyo hatua za kufanya hapa, ataenda kwenye add opening balance, hapa atachagua ni Chawa dispensary, tarehe ni tarehe 30 mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita. Tarehe 30 mwezi wa sita. Tusiingize tarehe 1 mwezi wa saba jamani. Kuna watu walikuwa wanaingiza tarehe 1 mwezi wa saba. Tuingize tarehe 30 mwezi wa sita. Hapa utachagua fund source ya kwanza, labda kwa mfano ni user fee. Tuende source ya kwanza, user fee, utaingiza kiasi chake pale, labda ni hicho. Then utaadi, utaingiza labda ni CHF, utaweka kiasi chake pale, then utaadi. Kwa hiyo utaweka zile source zote katika ile hela iliyobaki benki ni ya vyanzo vipi, kwa hiyo utaweka vyote. Taarifa hii utaipata kwenye fund source report, lakini utakacho miss kwenye fund source report utamiss outstanding. Lakini nafahamu kama outstanding zinafahamika, kila outstanding inafahamika kwamba ililipa kwa kutumia source fulani. Kwa hiyo unairudisha, unai add back. Lakini kama litakuwa ni zoezi gumu, kwa sababu hizi outstanding baadaye unazitoa, unaweza ukachagua source moja tukaziweka outstanding zote. Tunapokuja kufanya zoezi la kutoa outstanding, unaenda kutumia source ile kutoa outstanding zote. Baada ya kumaliza zoezi hili uta add nini? Balance. Ukiadd balance hapa itakuja kwa pia kama hivi.
Ikitokea umekosea ku add balance, unakuwa una option ya kudelete hii yote, kureverse yote. Baada ya kureverse unairudia upya. Na ukitokea umekosea kuingiza benki account, hapa mwisho kuna option ya kuedit. Una uwezo wa kuedit na ukabadilisha chochote ambacho kilicho kwa nini sio sahihi, lakini sio kwenye hii level. Kwenye hii level unachagua ni ile level. Kwa hiyo ukimaliza hapa una update, update unakuwa umerekebisha. Kwa hiyo hizi ni hatua za kwanza kabisa kabla hujaanza, mtu wa facility hajaanza kupokea wala kuanza kufanya nini, kulipa.
Ina record, lakini sasa sijui kama
Kwa hiyo lazima mtu wa cancel asajili benki account na aingize opening nini balance. Kwa kuanzia tushare chochote kama kuna changamoto katika zoezi hili.
Rekodi na video.
Wadau, kama kuna changamoto yoyote kwenye mliokutana nayo katika kufanya zoezi hili.
Halo.
Halo.
Karibu.
Nadhani
Karibu.
Sasa hizi.
Salama.
Halo?
Karibu, karibu.
Halo. Asante, naitwa Saidi Ramadhani.
Karibu Ndio.
Halo.
Nakusikia
Naitwa Saidi Ramadhani Shekivuli. Nipo Lindi Liwale.
Ndio.
Nimechelewa kidogo kuingia, sijajua hii meeting ilikuwa inachukua watu 100, sasa nahisi nafasi kwangu ilikuwa bado imebana.
Ndio.
Kwa hiyo sijaelewa swala zima la kwanza kuanzia kupokea fedha kwenye ule mfumo, kupokea fedha na kufanya malipo, kufanya reconciliation. Sasa sijajua kama kipande hicho mlikuwa mmeshapita au la.
Hatujafika bado.
9 zaidi.
Hello?
Hatujafika zaidi.
Ila tutakuomba pia uondoe video, ondoa video ili tuweze kusikilizana vizuri.
Nilikuwa nasemaje? Halo?
Naam. Karibu.
Nilikuwa nasema mimi nimechelewa kuingia, ila sasa hoja ambayo niko nayo namna ya kupokea fedha na kufanya malipo, na ikifikia hoja ya kufanya reconciliation katika hiyo fazi namba 2 inakuwaje? Sasa sijajua nyuma kwa sababu nilichelewa kuingia ikoje. Nipo Lindi Liwale.
Hatujafikia bado hapo, hujachelewa kwa hiyo utakiona.
Ah, sawa. Sawa, asante.
Kulala sasa. Umekunywa maji? Jana. Jana haya kanawe kwanza.
Halo.
Tunaomba tumute jamani, tumute mic zetu. Nasikia watoto wanaongea.
Kwa hiyo kama uko vema, basi naomba ni log out.
Halo.
Patie maji.
Niingie kama mtu wa facility tuone sasa.
Halo.
Karibu.
Naitwa Ludovic. Nimesikia hapo kwenye tarehe Tarehe ya kuingiza opening balance
Maji utaelimisha yamepungua.
Ndio.
kwamba ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 6.
Ndio.
Kwa kama iliingizwa tarehe 1 mwezi wa 7 zinatakiwa zibadilishwe.
Yaani kwa sababu gani nakwambia tarehe 30 mwezi wa 6?
Ndio.
Unazoingiza hizo taarifa ni za mwaka jana.
Ndio.
Zishuke mwezi wa 7 tarehe 1 kama opening. Sawa.
Ndio.
Hiyo zote tarehe 30 mwezi wa 6.
Wa 6.
Kwa hiyo kama umeingiza lakini haujafanya chochote bado hujagusa, na nilipoonyesha hapo unaweza ukaitoa na ukaingiza upya.
Tulikuwa tumeshaingiza na process ya kuingiza ceiling za bakaa ilikuwa imeshaanza.
Hiyo process ya kuingiza ceiling ya bakaa ninaendelea, lakini date ya bakaa bado hujapata.
Ndio.
Kwa hiyo una uwezo wa kuitoa na ukaiweka sahihi, kwa sababu itasumbua kwenye
Tuziingize kwa tarehe 30.
Itasumbua kwenye reconciliation.
Sawa.
Sijaelewa.
Basi sawa, tunaingia, naomba tusikilize kidogo, tunaingia kama mtu wa facility sasa, tuone changamoto mbalimbali zimekuwa shared hapa namna kuweza kuzicapture. Tunaenda na ndugu yetu Anderson Haya, karibisha.
Ukiwa kama user wa level ya facility, ukishaingia kuna vitu vya kuangalia kabla ya kuanza kufanya mapokezi na kuanza kulipa. Kwanza lazima uangalie unayo bajeti, bajeti kwako imeingia. Kwa hiyo before kwenda kukimbilia kupokea au kufanya chochote, lazima uje uanze kwanza uende hapa kwenye planning and nini and budget. Kwenye planning and budget hapa kuna part ya kwanza ni activities. Hapa tutaweza kuona activities zetu zote tulizo budgetia kwenye plan level. Hizi ndio activities zetu zote. Baada ya hapo unaenda kuangalia nini? Revenue projection. Haya ndio mapato yote ambayo unatarajia nini kuyakusanya au kupata. Cha tatu utaangalia activity costing. Kwa hiyo hizi ndio matumizi yote ambayo utakayoenda nini kuyafanya kwenye kituo. Kwa hiyo utaangalia bajeti yako hapa imetali. Kwa nini nasema hivi? Unaweza ukawa na activity lakini hauna projection. Kwa hiyo kuna wale user wote ambao waliokuwa wanaenda kupokea risiti, akifika kwenye kupokea risiti, akienda sehemu ile imeandikwa GL, kwamba select GL, anaambiwa no data available pale. Huyo mtu anakuwa hana hii revenue nini projection. Kwa hiyo kama ukiweza kupita mwanzoni ukaona hivi vyote vipyo, kwa hiyo ile changamoto ya kusema kwamba hautakutana na hiyo message itakuwa ni hakuna. Ila ukikutana na hiyo message, njoo moja kwa moja kwenye revenue projection, angalia, je, mimi nina revenue projection? Kwa hiyo na katika revenue projection hii, hiyo source anayopokea hela ipo? Kwa mfano anapokea hela za user fee ipo?
Hata
Ukishakutana na hiyo revenue projection na hizi sources zipo hapa, chochote je source hii una uwezo wa kufanya nini? Lakini pia ukienda kwenye allocation, ukiwa unataka kuendelea sasa mbele kufanya allocation, ukikuta kwamba unaweka ile source lakini hela zinaonekana alafu information chini hazishuki, jua kwamba wewe huna nini budget ambayo ni activity costing. Kwa hiyo ni muhimu sana before hujaanza chochote, nenda ka verify activity zipo, activity costing zipo, projection ya revenue ipo. Ili kama hizi zote zipo, wewe utakuwa yuko katika mazingira ya kuanza kufanya nini kazi. Kama hazipo, rudi hapa kwenye activities hapa, then kuna hii button hapa imeandikwa update from plan level. Click hapa update from plan level. Kwa hiyo vile data zote zilizopo kwenye plan level za kituo chako zitaflow na kuingia kwenye mfumo wetu wa FFARS. Kwa hiyo utaziona activity costing na utaziona revenue nini projection. Kwa hiyo baada ya mtu yeyote mwenye changamoto la kupata budget, la kuona budget au la kuona hana projection, solution ni ku update hapa. Unakuja kwenye activity, una update from plan lab, unapata. Lakini cha msingi kwamba hiyo facility yako hiyo ile budget kwenye nini? Kwenye plan lab, ina budget ndani ya plan lab na budget yake imekuwa approved. Kwa hiyo hichi ndio kitu cha msingi cha kwanza cha kutizama before hujaanza kupokea au kufanya nini? Kulipa. Baada ya hapo tuangalie, watu wamesema sehemu ya kipengele cha kupokea. Kwenye kupokea hapa sasa, awamu ya kwanza tulikuwa tunaenda kwenye account receivable, si ndio? Ilikuwa tunaenda kwenye account receivable. Lakini kwenye account receivable sasa hivi kuna menu ya kumtengeneza nani? Customer. Lakini pia kuna menu ya kutengeneza invoice kwa wale wateja wetu ambao tunawapa invoice. Kwa mfano labda ilipokuwa sasa hivi naona ada tena zimetoka. Ilipokuwa ni ada wale wanafunzi wote unaweza kuwatengenezea bili kwamba unamdai ada, afya akawa analipa. Lakini pia kwa afya labda kuna watu ambao ni NHIF kama wanataka unaweza kuwatengenezea nao nini? Bili. Kwa hiyo kitu kubwa hapa tunayoitumia sana itakuwa ni kumtengeneza nani? Huyu customer.
Kwa hiyo utamclick customer then tuta add. Kwa hiyo katika kuadd hapa customer, kuna customer ambao wanakuwa generic. Kwa mfano Minister of Finance, nani, hao wote tayari wameshakuwa tengenezwa huku. Kwa hiyo wewe kuna mselect huyu, then basi una create. Kwa hiyo uki select na kumcreate, na maana unamtambua kwako, kuanza kufanya nini? Kumtumia. Hakuna haja ya kuanza tena kutengeneza hapa customer mpya ukaanza kuadd zile vitu. Kwa hiyo kama ni generic, wewe unakuja hapa unamselect huyu generic. Kama unataka kumlipa wizara katibu mkuu, unamselect katibu mkuu. Ukishamselect unasema create. Kwa hiyo katibu mkuu anaapia kwenye window yako hapo, unakuwa una uwezo kufanya nini? Kumlipa. Kwa hiyo kwa hawa customer ambao wako ni generic, unatakiwa tu select tu, usitengeneze mpya. Ila kama una customer mpya tofauti na hawa, ndio utaadd, na hapa utasema ni utaenda hapa kwenye customer, sawa, ndio utaingiza jina lake hapa, labda ni huyo na email yake hapo, namba yake ya simu, zitimie zile digit ni ngapi? 10, alafu na address yake labda 16, labda Dodoma, then utamcreate. Kwa hiyo ukirudi hapa utamkuta mteja huyo hapa. Hapo una uwezo wa kumuona na kumview na kushika kuedit. Kwa hapa ndio tumemtengeneza huyo mteja. Baada ya kumtengeneza customer, sasa hivi kwenye hii pasi mpya hatukatii risiti katika akaunti receivable. Kukata risiti tunaenda kwenye account nani, kwenye cash management. Kwa ndani ya cash management ndio kuna receipt hapa, receipt. Kwa hiyo tutaifungua hii receipt. Ukifungua receipt hapa, unakupa option ya kucreate receipt. Hapa kuna receipt za aina tatu. Kuna cash, kuna invoice, kuna deposit. Cash receipt ni zile receipt, normal receipt ambazo kwamba umekutana na hela tayari iko benki kama capitation, sijui user fee na nini na nini, then unakata nini? Unachagua mteja aliweka, then una kama ni Wizara ya Fedha, tarehe labda ni hii hapo, utachagua na benki ni hiyo, reference kutoka kwenye statement ya benki utaiweka, utaisema hii hela ya nini, kama ni user fee, kama ni labda ni grant, utasema kama ni basket. Hapa nimetiki kwamba hii ni nini eh? Ni cash jamani, sawa. Tuna baada ya hapo itakuja chini, itachagua source gani hapa, labda mimi nitasema nitatumia hata user fee. Baada ya user fee nitashusha GL, inakuja umeona hapo. Kwa sababu hii nimechagua kwa sababu hii kule kwenye projection, kama isingekuwepo na maana isingetokea hapo. Nitaandika kiasi hapo, then nitafanya nini? Nita create. Kwa hiyo kama ingekuwa na line mbili pale, kuna sehemu ya kuadd, ukiangalia labda ni fungua hapa, kama ni line mbili, kuna sehemu ya kuadd hapo, unaweza ukaongeza line ukaongeza line, kama ni receipt moja na line mbili. Hii ni cash ambayo ni receipt ile ya kawaida. Tuna receipt nyingine ya invoice. Hii ya invoice inatumika pale utapokuwa umempa mtu mteja nini bill, kwamba umetengeneza invoice kule, then hiyo invoice ndio utakuja kuivuta hapa. Ukishaivuta hapa, then utaitengeneza yenyewe. Ukivuta tu invoice hapa, invoice inakuja na data zote, wewe ni kuselect bank account na kuandika maelezo, inaenda. Nadhani hii sio wengi sana ambao wanaitumia kwa sababu wengi hatuissue bill. Receipt ya tatu ni ya deposit.
Receipt ya deposit ni kwa zile fedha ambazo zinakuja, wadau wale ambao wanatokea wanakuja katika vituo vyetu, lakini wanakuwa hawapo, wapo nje ya bajeti, kwamba ametokea mdau mara moja ameleta mchango wake fulani, labda milioni mimi kwenye shule yangu niliyosoma nikapeleka labda 300,000 kwa ajili ya madawati au kitu fulani. Kwa hiyo wanatumia nini hii deposit. Kwa hiyo yenyewe nayo utaweka, utaklik hapa deposit, utamchagua mteja kama ni huyu, then yenyewe utachagua benki account, tarehe na nini, reference ni huyu, tutachagua tarehe, reference ni hiyo, maelezo hapa ni kitu gani tunachopokea, then utakuja hapa utaselect. Sasa umeona kwa mfano huyu hapa haijatokea kwa nini? Jina inatokea deposit, then hapo unaingiza kiasi chako una create. Kuna baadhi ya watu wanakuta kwamba ameenda pale kwenye activities amezikuta, ameenda kwenye costing amekuta, ameenda kwenye projection amekuta. Hivyo basi akawa akaanza nini? Akaanza kufanya tu matumizi na mapokezi. Kwa upande wa deposit, ili hichi kifungu cha general deposit kije hapa, ni lazima uende pale kwenye activities uupdate, yani ufanye update from PlanRep ili kigenerate hichi kifungu kitokee. Bila kufanya hivyo utakuwa ukija hapo nakuta hakipo.
Tuende kabisa ili watu waweze kuona hiyo ya ku update from plan.
Yaani unarudi hapa kwenye planning kama nilivyokuwa naonyesha ile mwanzoni, tunarudi kwenye planning and budget, then tunakuja kwenye activity, tunakuja hapa ku update hapa. Ki update hapa, unaona nasema activity update from nini? From plan level closed. Hapo ndipo kile kifungu kinakuwa kimegenerate kule na una uwezo wa kupokea na kulipa.
Kwa hiyo hapo vinafanyika kitu zaidi ya kimoja. Utapata kifungu cha deposit, utapata hizo activities, utapata revenue projection, utapata activity costing.
Utapata activity costing. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo zoezi la kupokea ndio linakuwa hivyo. Kwa hiyo changamoto zile zinazotokea kwenye kupokea kubwa zilikuwa zinatokana na hiyo mazingira ya bajeti kwamba mtu hajafanya haja update yani. Kwa hiyo anakosa kifungu, anakosa zile projection hana. Kwa hiyo uki update na vitu hivi vikashuka, zoezi la kupokea linakuwa ni rahisi. Labda kabla sija move kwenye part labda nyingine, labda tunaweza tukasikiliza wadau mnasemaje. Wadau karibuni. Kuna mtu alisema anashindwa kupokea, labda aseme hapo tuone kwamba tulipopita sisi tulipopokea yeye alikuwa anapata changamoto wapi. Karibu Saidi. Karibuni, karibuni.
Halo. Halo.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu.
Halo.
Karibu, karibu. Nani Saidi? Karibu. Halo. Naam.
Sema hivi. Halo. Nilikuwa nasema na ushauri kwamba ni vema tungeendelea mpaka huko mwishoni kila mmoja
Nakusikia.
Mwishoni kila mmoja atapata wasaa wa kuhoji maswali yake, kwa sababu tunavyoenda watu wenyewe tunaona wengine wanaweka video call sana kwenye mwongozo. Nilikuwa naomba twende mpaka mwishoni, alafu kufika mwishoni kila mmoja maswali yake, alafu atayauliza mwisho wa session.
Okay. Sawa. Wadau wote mnakubaliana hiyo?
Ndio, tunakubali.
Ndio.
Tunakubali.
Sasa kuna mwenzetu hapa
Mwezeshaji, tulikuwa tunaomba wazime mic watu wengine ambao hawatoi lecture.
Kuna mwenzetu mmoja hapa amesema receipt inakataa kutengenezeka, inatoa ujumbe debit and credit. Sasa ametuma username pamoja na password yake. Nataka tuingie tuone hiyo error aliyozungumza ikoje, tuone kwa pamoja namna tunaweza kuitatua.
Kumute huyo anayejenga sijui banda sijui nini.
Sasa nimeingia hapa kama Bwana Hamza Madaraja kutoka Livingstone Primary School. Yeye hoja yake kubwa anasema kwamba receipt inakataa kutengenezeka, inatoa ujumbe debit and credit mismatch. Kwanza labda turudi hapa kwenye plan and budgeting kama mtaalamu wetu wa awali Bwana Shah alivyozungumza. Ukiangalia hapa kwa sasa tunaona activity ngapi?
Mbili.
Mbili. Ukienda kwenye revenue projection ziko mbili, costing ziko nyingi. Hebu turudi update from plan rep, kama kuna nyingine zozote ambazo zimekosekana. Sasa kama alivyozungumza awali kwamba receipt inapatikana kwenye kipengele cha cash management. Unakuja kwenye receipt, una create receipt. Yeye bado customer haja create. Sasa mfano turudi huku kwanza tu create customer.
Kwa hiyo kama ni kituo tulichotumia ndo chenyewe na customer hakuna, kwa hiyo issue inawezekana ikawa ni tofauti sasa. Maanake ili uweze kulipa ufike hiyo stage aliyosema lazima uwe na customer.
Yes. Kwa hiyo nadhani mwenzetu anatusikia, inawezekana amekutana na changamoto kwa sababu hajaanza kumanage customer, na customer anakuwa managed hapo palipoandikwa ni account receivable. Una add new customer, labda tuseme ni katibu mkuu OR TAMISEMI mfano, ambaye nimecreate kama generic customer.
Manake nikirudi hapa kwenye cash management sasa hivi kipengele cha receipt, natarajia kabisa nikienda kwenye cash, customer lazima nimkute tayari hapa ni nimeshamcreate kule ambayo ni katibu mkuu TAMISEMI. Nikija receipt, mfano hii hela imepokelewa leo, mfano benki account tayari ipo, reference number ni ile ambayo imetoka benki, labda hii hapa tunasema fedha, mfano mimi nasema mfano fedha za nini, za Uviko, mfano kwa hizo hela zake. Tukienda hapo fund source ambayo inategemea fund source imetoka fund source gani mwenzetu, sawa. Mfano labda imetoka central government, hapa GL account
Tumia zile ambazo ziko kwenye revenue projection yake. Nafikiri kulikuwa ni grants nafikiri.
okay, kwenye revenue projection yake. Turudi pale. Kwa hiyo unaweza inawezekana umechagua kitu hapa, lakini huenda hakipo kwenye projection. Tunarudi tuenda kuangalia fund source ambazo zilikuwepo kwenye projection. Kwa possibly, kwa sababu hii ni primary, inawezekana ikawa ni capitation responsibility. Tuweze tuangalie hapa ilizokuwepo. Tunarudi kwenye plans and budgeting, tuanza kuangalia kitu ambacho kilichokuwepo kwenye projections. Anazo mbili, ana responsibility grant and capitation nini grant. Kwa hiyo tunatarajia yes, ni hizo mbili hapo.
Grand Dev,
Kwa hiyo tutaweza kuchagua mfano hii capitation grant dev. Tunarudi hapo kwenye cash management, kwenye receipt, as usual ni cash tayari customer yetu tushamselect receipt mfano
elimu bila malipo,
na elimu bila malipo sawa. Benki account ni hiyo, reference number yetu hiyo hapa ni elimu
elimu bila malipo, bila malipo.
bila malipo mfano fund source huku ni
Capitation grant dev, capitation 20 Z,
capitation. Capitation, capitation. Naam,
20 Z, 20 Z.
20 Z. Yes, very good. Umeona sasa hapa imekuja. Mwanzoni haikuja kwa sababu kile tulichokichagua hakikuwepo kwenye revenue projection. Let's say hapa naweka nataka nilipe labda
Hapa inakuja click hapo inajirekodi.
20,000 mfano, then nakuja nasema create. Haya, ndugu yetu unasema kwamba message yako ya kusema kwamba message yako iliyosema kwamba nasema receipt inakataa kutengeneza, inatoa ujumbe debit and credit mismatch, sasa hivi haipo. Inawezekana wewe ulikuwa unakosea, ulikuwa unaweka either ile naam,
Yani huyo pale pale kwenye customer pale ndo alikuwa hajaonyesha pale, ilikuwa hajakaa poa.
exactly. Kwa hiyo customer alikuwa haja manage. Nadhani hiyo shida aliyozungumza haipo, yeye ndio alikuwa anakosea. Tunashukuru, tunaomba mchango mwingine.
Sema hapo hapo amount iliyoandikwa sio hapo, simepokelewa 20,000. Ingepokelewa hiyo 530,000 na thelathini na ngapi, 37.
Usi kama mfano
Tupokee 500,000.
Na 37, yani 200,000 ndio.
This is example. Wewe sasa utakuja hapo utaweka hiyo kiwango hicho ambacho ni sahihi.
Huu ni mfano, tumeelewa wote, na maana yeye atafanya mwenyewe sasa.
Sawa.
Naam.
Sawa sawa.
Mfano yeye ndo atafanya mwenyewe.
Sawa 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 sana. Mwingine?
Imeisha hiyo kaka, tunakusubiria kwenye payment.
Tuendelee.
Jamani, kuna hoja yoyote?
Hoja hapo hamna, tunakusubiri kwenye
Hamna.
Hapo tumeelewa.
Umeelewa eh?
Ndio.
Basi tunaomba tusikia tuwafanyie kazi. Nadhani kikao kingine panapo majaliwa tutajaribu kukifanya Jumatano ijayo kama kutakuwa na changamoto yoyote. Tujaribu haya tuliyofunza tuwafanyie kazi.
Ila ushauri.
Naam, naam.
Ushauri.
Karibu.
Kama hizi inasumbua kwa sababu nahisi ni Tanzania nzima.
Ipi?
Hii kikao.
Ndio.
Na mmeweka limit watumia. Sasa wengine tunapata tabu kwa sababu unaweza kufika 500 ishaingia, kwa hiyo wengine hatuwezi kuingia, inakuwaje hapo?
Hata sisi tumeliona, tumelipokea, tunaangalia uwezekano kama kuweza kuingia zaidi ya watumia.
Sawa.
Ila kwa kikao hiki wale ambao watakuwa wameshindwa kuingia pia tutashare kwa wale ambao watakuwa wameshindwa kuingia tutashare recording ya hiki kikao, alafu baadaye watakosa nafasi ya kuuliza maswali, lakini wanaweza kaona maswali yenu yaliyoulizwa na process ambazo tumepitia.
Labda mkurugenzi, kama una lolote, kama upo online. Mkurugenzi. Jamani, tunawashukuru.
Mwezeshaji haujatufanyia demo ya kupokea.
Namna kupokea.
Kulipa sio kupokea, kulipa.
Namna kulipa. Okay, sawa sawa sawa.
Kulipa.
Kulipa.
Tuendelee kwenye allocation, kwenye allocation tuweze kwenda kwenye kulipa.
Allocation na kulipa.
Haya.
Pia mwezeshaji, kuna kipengele cha reconciliation.
Tunaenda tutaandaa session nyingine. Kwa hiyo tutaenda kwa session yetu ya leo, tutaenda itaishia sehemu fulani, then session inakuja tutahamia part nyingine. Leo tutafanya kulipa tu. Issue reconciliation, reporting, tutatengeneza session nyingine.
Sawa.
Haya, kama kawaida kwamba before kufanya payment ni lazima tufanye nini? Allocation, si ndio? Tupeleke fedha zetu katika ambazo tunataka tufanye malipo. Kwa hiyo tutaenda allocation inapatikana kwenye, mara ya kwanza allocation ilikuwa inapatikana kwenye account payable hapa. Lakini kwa sasa hivi allocation inapatikana kwenye cash management. Cash management fund nini? Allocation. Kwa hiyo tukija kwenye fund allocation hapa itatuhitaji source eh. Sisi tutaendelea kuitumia ile user fee yetu.
Cha hiyo ni shule.
Huyu anasema ni mwalimu, kwa hiyo ni
tumehamia shule 20K tulitumia nadhani 20.
Nitumie capitation. Kwa hiyo tukichagua capitation hapa inaniambia carryover hakuna. Amepokea current kiasi hichi hapa, ana total kiasi hichi hapo, hajaallocate hata kiasi chochote. Sawa. Kwa hiyo shughuli alizonazo ndo hizi hapa. Sawa. Kwa sasa sisi labda tunataka tukalipe Tuangalie chochote hapa tunachotaka kukilipa. Tuangalie kile ambacho kinapendwa na wengi. Naona hapa kwa sababu tumeshachagua capitation, basi tuseme capitation tu chukue hii hapa, labda tu allocate hapa laki ngapi? 200,000, eh? Allocate 200,000. Labda hapa tunataka tu allocate 100,000. Then tunafanya nini? Tuna save. Itasema ita save na kusema allocation imekuwa imesaved nini? Successful. Baada ya kuwa imesave successful, nikirudi ni hapa inasema unallocated ni hii hapa, total allocated ni shilingi ngapi? Ni 300,000. Kwa hiyo mimi nimeallocate kwenye activity gani?
Tuoneshe kwenye vifungu tuone.
Okay, kwenye hivi vifungu ni hii hapa na nili kwamba hii ameshakuwa allocate 100,000 available sasa hivi kwa ajili ya matumizi shilingi ngapi? 100,000. Na huyu hapa ameshakuwa allocated 200,000 na available kwa ajili ya matumizi ni shilingi ngapi? 200,000. Kwa hiyo tukitaka kufanya deallocation, na maana tunafanya vice versa yake ni minus 100,000, labda niseme hapa ni 50,000 na hapa niseme labda ni minus 20,000. Then nita save, itasema successful, na hapa inapunguza, imekuwa imepunguza laki 150,000, na hapa imepunguza imebaki elfu ngapi? 80,000. Kwa hiyo hapo unajua kufanya allocation na kufanya nini? Deallocation. Kama ulikuwa umekosea, umepeleka hela sehemu sio sahihi, unazifuta sehemu hiyo na unazipeleka sehemu ambayo ni nini? Ni sahihi. Kwa hiyo baada ya hapa ndo tunaweza tukaenda kufanya nini? Kufanya malipo. Kwa kabla ya kufanya malipo ni lazima tumtengeneze nani? Supplier, yani yule mlipwaji. Kwa hiyo hii procedure inaendelea kama kawaida, ipo kwenye kipengele cha nanili cha account payable. Account payable na manage nini? Manage supplier. Then hapo tuta muadi supplier wetu, labda anaitwa Testi, email yake tuseme ni testi@gmail.com. Select type, huyu tuseme ni employee. Ukichagua employee hapa itataka check number. Ukichagua nani other supplier hapa itataka ID number. Kwa hiyo labda tuseme test, labda sisi tuseme huyu test ni employee. Kwa hiyo hapa ataingiza check number ya huyu mtumishi, namba yake ya simu, address yake labda ni 12 huko, labda ni Idomu. Haya, akaunti yake ya benki, bank name, ile jina lake ni benki linasomekaje? Linasomeka hivyo testi, labda baba yake John, Testi John ndio jina lake linasomeka benki. Sorry, hapa nimesema ni benki name, ilikuwa ni hapa benki name ni NMB, hapa ndo account number tunaweka hiyo 38 hiyo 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 hiyo. Kwa hizo ndio details zake huyu supplier wetu. Then tunafanya nini? Tuna create. Kwa hiyo ni huyu hapo, tunakuwa tuna option ya edit kama kawaida. Kwa hiyo baada ya kumtengeneza huyu, kinachofuata sisi tunachotakiwa kufanya nini? Ni kwenda kumlipa. Kwa hiyo sawa, tumesha allocate, tunachotakiwa kwenda kumlipa. Kwenye kumlipa kuna item hizi mbili hapo, nasema kuna payment na kuna payment voucher. Payment voucher ndio kipengele kinachofuata kwamba nataka tuandike voucher. Baada ya kuandika voucher ndio kitafuata kipengele cha nini? Payment. Payment ni sehemu ambayo utakuwa unaandika nini? Hundi number. Kwa hiyo ni sehemu ya ya pili baada ya payment voucher. Kwa kuna mtu mwingine anakosea, anaanza kwenye payment nini. Kwa hiyo tunaanza kwenye payment voucher. Kwenye payment voucher hapa tutakuja tuna add. Kwa add hapa napo kuna voucher za aina mbili, kuna normal voucher lakini kuna deposit voucher. Kwa hiyo normal voucher na deposit voucher inatofautiana katika sehemu ya fund source hapa. Deposit yenyewe ukitizama yenyewe inataka tu kifungu ile other deposit general nini, deposit general, basi inaendelea. Lakini katika normal voucher yenyewe itakuhitaji hadi uchague nini fund source, uchague activity, endelea. Kwa hiyo tuendelee kwa kufanya hii ya normal voucher kwamba labda ni tarehe 2, anayelipwa ni huyo nani wetu ni testi, labda ni allowance, la tuseme japokuwa hatujaweka kwenye allowance. Haya, source yake ni nini? Sisi tumechagua capitation eh? Ile ni 202 nini 20 Z ile. Tumechagua niandike tu capitation. Nifute juu, twende kwenye kuselect, tafuta hapa capitation, imekuja hiyo capitation, select activity yangu hapa ni hii hapo, imesema provision ya hiyo GFS code hapa, sikumbuki GFS code gani iliwekea hela, lakini ngoja tuseme labda ni para ilikuwa ni education,
Chini zaidi.
Hiyo hiyo
ilikuwa ni
hiyo hiyo ya juu.
tuangalie expenses hiyo. Capitation expenses ina zero. Unaona ukichagua ambayo haijaallocatia na maana hapa inaonyesha ina zero. Sisi tukichagua hii na hii na zero, sikumbuki niliallocate wapi, itatupa hapa figure tupo allocate hii hapa. Tuliallocate kwenye capitation cost education ambayo imetupa na shilingi ngapi?
Cost
150.
150.
Sasa hapa ndugu wadau, tusikilize kwa makini. Watu wengi sana sasa hizi wanapiga simu, akimaliza tu hili zoezi anakuja hapa kwenye nini? Kwenye create.
Kucreate
Anakuja kwenye create hapa anakutana na error. Anapiga simu, vocha haziendi, vocha haziendi. Ukiangalia hii vocha tumeandika, kuna kitu gani kina miss hapa? Mpaka sasa hivi hatujaandika amount ya hii vocha. Wewe uta create kati hata amount ya nini? Ya vocha hujaandika. Ujue kwamba hii vocha bado haijafanya nini? Haijakamilika. Hivyo basi unakuja unaona hapo tumeambia select GL. Hapa GL zinaweza zikapangana nyingi kutokana na ulivyo allocate na hiyo source ambayo unailipa hii ya capitation. Kwa hiyo ni wewe kujua kwamba unataka kulipa nini katika muda huo. Kwa sasa hivi inaonekana moja, maana select hii moja, una click. Ukiklik hii hapo, ukishuka hapa chini ndio inakupa option ya kuingiza nini? Amount.
amount.
Wewe utaingiza hapo ngapi? 50,000. Sawa. Then ndio unafanya nini? Una create. Vocha yetu ndio hii hapa, imekuwa nini? Imekuwa created. Lakini ina status ya nini? Not paid. Na amount paid hapa, paid amount nini? Ni zero. Kwa baada ya kuwa tumemaliza kutengeneza hii vocha, tunafanya nini? Review vocha yetu
Weka hapo nje.
ni hii hapa, tuna review.
Kalamu na kile kidaftari
Umeiona, tukisha review inakupeleka kwenye uwezo wa kufanya nini? Kuprint.
Kwenye ungo wapi? Wapi?
Kuprint inakuja na pia hivyo, then una print vocha yako tayari kwa kupata authority ya signature na nini na nini na nini. Sawa.
Na print kwa payment
Sasa
Kwa baada ya kuwa tumeprint vocha, baada ya kuwa tumeprint vocha yetu,
na print
Kwenye payment mbona
hello, tumemaliza kuprint vocha yetu.
kuna payment?
Baada ya kuwa tumemaliza kuprint vocha yetu, sasa tumeenda kwa mkuu wa kituo, kapitisha, kafanya kasaini kila kitu.
Hatua inayofuata ilikuwa ni tunaenda kwenye hatua ya approval, lakini approval tumeibadilisha kidogo. Kwa hiyo kwa sasa hivi hamtaweza kuiona, nadhani soon mtaiona. Maana yake kipindi kile mkuu wa kituo alikuwa ana confirm anaandika hundi yeye. Sasa kwa sasa hivi hatutaki hicho kitu cha mkuu wa kituo kuandika hundi, yeye approve, then clerk arudi amalizie majukumu yake ya kuandika hundi. Kwa hiyo hii kwa sasa hivi hamtaweza kuiona, ila soon tutapokuja kwenye session ijayo mtaweza kuiona. Ila kwa sasa hivi kwa kuwa hivi approval haipo, una uwezo wa kuendelea kufanya malipo bila changamoto yoyote. Unahama kutoka hapa. Hii vocha yetu ni namba ngapi? Ni vocha namba 1 ya test, si ndio? Tuende kwenye vocha hapa, payment voucher hapa tuliyoandika. Ni vocha yetu namba 1. Kwa hiyo tunaenda kwenye kipengele cha payment hapa, payment. Kwenye payment hapa inatakwambia tuingize last zile 3 nini? Hii ni vocha namba 1. Au unaweza nikaanza nikaandika ile imeandikwa ni pale PV ngapi? Unaweza ukaichukua tu hata kutoka moja kwa moja ukaichukua huku ukabeba hii PV ngapi ngapi 2023 ngapi, au ukiweka tu hapa zile za mwisho 00 nadhani 1. Sorry, sijaiadi sorry, unatakiwa tu add kwanza, tuna add payment. Add payment then ndio tuna select. Kwa hiyo hapa zitakuwa zinakaa kwa range ya jinsi zilivyoingia, zimepangana kwamba ya kwanza itakaa juu, inashuka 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 inashuka. Kwa hiyo jinsi unavyotengeneza malipo zinapangana. Kwa hiyo ukiselect yenyewe payment itakutaka tarehe, unalipa lini? Tunasema tunalipa leo. Tunalipa kwenye benki akaunti ipi? Kama una akaunti mbili, ina maana hapa ndo una specify kwamba hii vocha haikuhitaji kuspecify account unayolipa. Ila ukija kwenye payment ndio utasema unalipa kwenye akaunti ipi. Kwa hiyo kama una akaunti mbili hapa ndio una specify nalipa kutoka kwenye akaunti hii. Then utasema haya ni malipo ni open au close, utachagua. Kama ni check na una ile una check number yetu kama kawaida tunachukua kwenye kibutu pale tulioiandika tunaiweka hapo. Nasema labda ni malipo ya nini, ni ile ile kama ni allowance, tunairudia hiyo ni allowance. Au unaweza ukaichukua ile ya kwenye vocha moja kwa moja ukaileta hapa. Baada ya hapo tunafanya nini? Tuna create. Kwa hiyo hapa ndio unapokuwa umefanya malipo sasa. Kwa hiyo pia hapa kuna document ambao una uwezo ikakuonyesha kabisa kwamba yani malipo yamefanyika na ambayo ina check number. Inaonyesha hapa ina reference number hiyo hiyo. Na hii document hapa inaitwa payment. Ile ya kwanza tulikuwa tunaangalia inaitwa payment voucher. Lakini pia una uwezo wa kuprint. Issue hizi za approval ndo tunaendelea kuzifanyia kazi. Kwa hiyo hapa ukimaliza hii process tayari unakuwa unaweza kutengeneza nini? Checklist. Labda turudi tuangalie kipengele hapa. Kwa hiyo hata ukija kwenye hii status yetu hapa sasa hivi inasema status ni paid na amount paid ni shilingi ngapi? Ni 50,000. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumefanya nini? Tumefanya hiyo payment. Tukija kuitengeneza checklist, maana payment ukimaliza lazima utengeneze checklist. Checklist ambayo una submit benki. Then yenyewe unaenda kwenye checklist hapa, uta add checklist. Tarehe yetu sisi tumelipa mbili, tumelipa kwenye benki ya Livingstone hii hapa, tuta search malipo yote yaliyofanyika tarehe 2. Malipo yote yaliyofanyika tarehe 2 ni haya hapa. Kwa hiyo ni moja tu. Kwa hiyo tuna haya malipo tuna create nini?
Sauti.
Create. Create hapo unakuwa umetengeneza checklist ambao una uwezo wa kuja kuiview hapa. Naona kuna error tu kidogo kuiview hapa, na then utakuwa na option ya kuprint kwa ajili ya kuisubmit Benki.
Mwezeshaji, naona ime redirect live hapo, ndio maana umeshindwa kuipata, lakini ukifanya mfano live unaweza ukaprint bila shida.
Kwenye live kule inatokea kama kawaida. Hii kwa sababu ni mazingira yetu ya kujaribu, ya testing. Kwa hiyo team tupate concern sasa, tumefanya mzunguko mzima, tumefanya cycle nzima ambayo sasa hivi na nyinyi ndio mnayo kwenye live. Changamoto iko wapi kwenye kulipa?
Hello.
Karibu.
Mwezeshaji,
Naam.
nilikuwa naomba tumalizie kupokea.
Kupokea?
Ah, sorry.
Hatuna hatujaona vifungu vya baka. Watu wanakwambia hawavioni. Lakini
Hello.
Samahani, samahani.
Karibu, karibu.
Hello.
Karibu.
Ndio, habari.
Nakusikiliza. Salama.
Magoti, niko Singida Manispaa.
Ndio.
Shida yangu ni kama hizi petty cash, yule unataka kumlipa una manage kwa namna gani?
Ni petty cash.
Fedha ambazo tunazitoa kwa majina ya vituo.
Hiyo si una manage kwenye system au una manage hiyo petty cash, unaitoa unaandika maana kwa kituo, then unaipa ni open, una draw benki.
Pale si niliona kwamba yule mlipaji lazima kuna namba ya simu na email na nini. Sasa kwa habari ya kutoa petty cash kwa njia ya jina la kituo.
Huyo si Ni kituo chenu hicho. Kituo si kuna kisajili, si kina data zote hizo? Unasajili. Kituo mkuu, mganga mkuu, kuna email ya kituo, si kuna nini, data zote za kituo si zipo?
Sawa. Ndio.
Ndio anasajiliwa hivyo.
Haya, asante.
Karibu.
Halo.
Karibu. Karibu.
Hello. Hello.
Karibu.
Halo.
Naam.
Majina naitwa Martin Musa, nipo Simiyu.
Ndio.
Nauliza kwenye swala la supplier wengine ambao wanatumia control number.
Supplier ambaye anatumia control number.
Wanatumia control number wakati wa kumcreate pale sasa, ile tunakuwa tumuombe account number.
Kwa mfumo wetu wa FFARS tunalipa kwa account number, tunalipa control number labda kama ni issue.
Kuna supplier kwa mfano TANESCO wanatumia control number wenyewe. Tunawalipaje?
Tunasema hivi, sisi mfumo wetu unalipa kwa hundi. Haulipi direct moja kwa moja kwa kutumia control number. Kwa hiyo kama ni hundi, labda kama unaandika hundi, ukifika benki unapo submit ile hundi ndio unamwambia hii hundi ina clear control number na hiyo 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 hiyo.
Na nasemea kwenye create sasa supplier inakuwa lazima sasa tumuombe account number.
Haina ulazima wa control number. Haina ulazima wa kuweka control number.
Sawa. Account number maana yake.
Hapo naweza nikachangia kidogo.
Ndio.
Kwamba ili aweze kulipa hiyo ya control number, hiyo control number huwa inaenda kwenye akaunti fulani ya huyo mtu mhusika. Kwa hiyo amuombe details zote zinazotakiwa kumtengeneza huyo supplier, wakati wa kumlipa ataenda kumaliza kila kitu. Kwa mfano kama labda unakuta mamlaka ya maji wanatoa control number, ndio mtu anaenda kulipa.
Asante kwa kuchangia.
Kwa hiyo ile akaunti ambako control number inaenda ndo ataijaza huku wakati wa kumtengeneza supplier.
Sawa.
Halo?
Karibu.
Ndio.
Karibu.
Asante. Sasa halo,
Nakusikia, tunakusikia.
Samahani, nilikuwa nauliza,
Ndio.
naomba kujua nani itemized activity report inapatikana sehemu gani? Maana tunajua unapofanya malipo lazima ujue mpango wako na utekelezaji.
Hilo kwa swali langu.
Nimesema kwamba leo tuna session ambayo itaishia kwenye payment, lakini Sio lazima itemize ndio inaweza kukulead kupata mpango wako. Kama nimeona hapo mwingine imeonyesha activity costing. Umeona activity costing? Activity costing inakupa mpango, picha nzima ya mpango wako. Kwa hiyo tukiita session ya ripoti tutatazama ripoti zote na tutatazama how the reconciliation inavyofanyika.
Sawa sawa.
Halo.
Hello.
Samahani, mimi ambacho nitaka kujua ni lini tena tutaendelea na session hiyo nyingine inayofuata.
Tutatangaza ndugu yangu.
Tunatarajia kufanya Jumatano ijayo Mungu akijali.
Okay, sawa.
Na mimi nilikuwa nauliza. Halo.
Ndio, karibu.
Nilikuwa nauliza kwamba pale kwenye zile PV kulikuwa tunaona zinatokea na zile check number. Kwa hiyo kwa sasa check number kwenye PV itakuwa tuandika au tunaandika kwa mkono?
Inatoka kwenye payment.
Kwa hiyo kwa wakati wa kuzipeleka zitakuwa zinaandamana na document ya payment pamoja na ile PV.
Kama wanakuhitaji uende na document ambayo inaonyesha nanili print payment.
Kwa sababu kwenye shule tulikuwa tunalipa ile PV inakuwa na particulars zote. Sasa nimeona hapa umelipa payment, then kuna payment voucher na then na payment ndo nimeona umeandika check number. Sasa nikasema kwa mfano kuzipeleka kwenye kuzihakiki ndani ya halmashauri pale tunazipeleka zote mbili au itabidi sasa tuende na moja moja?
Na nili usienda checklist, ukienda checklist inaonyesha kila kitu.
Aha. Na
Halo, hapo naomba nichangie kidogo kwamba wakati ana print payment voucher aiprint kutoka kwenye kipengele cha payments na namba ya hundi inakuwa inasomeka kama reference kwenye taarifa za juu pale.
Wengi sana
Asiprinti kutoka kwenye kipengele cha payment voucher, aprintie kwenye payment. Akimaliza tu malipo yale yakikamilika kwamba tayari paid, avute kwenye maandishi ya PV, akigusa pale kwenye maandishi yaliyoandikwa PV number, ile payment voucher itakuja na itakuwa na kila kitu.
Ndio nimemwambia hivi, kama unahitaji payment, yani nanili document yenye data zote, print payment.
Ndio.
Kama ile ya
Ukiprintia kwenye payment voucher ndio huwa inatokea hivyo.
Kwenye payment ya
Yeye atakuwa anaprintia kwenye payment voucher.
Na swali lingine nilikuwa nauliza kwamba sisi wengine tulichelewa kuingia kwenye mfumo kwa sababu ya watu walikuwa wamezidi, naona kwa imeshafika 100. Kwa hiyo tumekuta mafunzo nusu kwenye payment ndiko nilikoikuta. Kwa hiyo kwa nyuma sijaelewa chochote. Sasa nilikuwa najiuliza sisi utaratibu wetu utakuwaje?
Tutashare clip.
Nasema mimi nimeingia kwenye system sasa hivi nimekuta umeanzia kwenye payment.
Tutashare clip. Hii session imekuwa recorded.
Aha. Basi nashukuru, nitashukuru kwa sana.
Jamani, tumemaliza muda, tutakutana Jumatano ijayo. Asanteni.
Muda wa saa 5.
Asante.
Jumatano saa ngapi?
Tutawajulisha, tunatarajia kuwepo Jumatano muda saa, inawezekana tukaahirisha au tukafanya muda huu, tutawajulisha lini.
Sawa.
Sawa, ila huyo muda huyo baada ya muda wa kazi.
Asanteni.
Haya, asante.
Kwa wale
Asanteni sana.
Goodbye.
Hey, idumu teknolojia.
Thank you, thank you.
Tanzania.